Marrataini au thalatha, istaidhu billahi min adhabi alqabr, istaidhu billahi min adhabi alqabr. Kisha akawa ni mwenye kusema hali ya mu'min aliyeamua kujenga kaburi lake kabla hajaingia ndani ya kaburi, hali yake huwa vipi pindi anapokutana na malakal maut na malaika ambao wanaomsindikiza malakal maut. Qala sallallahu alayhi wasallam, innal abda almu'min idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi malaikatun min as-sama' biyadhu al-wujuh ka'anna wujuhahum ash-shams ma'ahum kafanun min akfani al-janna wa hanutun min hanuti al-janna hatta yajlisu minhu madda al-basar. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, atueleza hali ya mu'min ambaye aliamua kujenga kaburi lake na kutanguliza khairi kabla hajaingizwa. Ghafla aona mambo ambayo hajawahi kuyaona. Mja mwema wa Allah aona malaika washuka, na kwa mara ya kwanza pazia iliwekwa mbele ya macho yake yaondoshwa. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Na kwa mara ya kwanza namna na jinsi ar-Rasul alivyokuwa akiona malaika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye yuanza kuona malaika mara ya kwanza, lakini malaika hawa wanakuja katika uso unaovutia na wanakuja na maneno mazuri yanayofurahisha. Malaika ambao uso wao unamwangaza na wakishuka kutoka mbinguni wakifuatana moja baada mwingine, moja baada mwingine. Kaanna wujuhahum ash-shams, utafikiri uso wao ni jua, namna mwangaza unavyokuwa katika uso wao. Ma'ahum kafanun min akfani aljanna, na wamebeba sanda ya kutoka janna. Sisi anayekufa twashughulika na kumvisha sanda mwili wake. Mwanadamu ni mawili kwa pamoja, ni roho na ni mwili. Hii roho itafungwa na sanda ya watu wa janna, italetwa sanda kutoka janna ili roho yake ikitoka tu moja kwa moja, wale malaika wanaifunga sanda ile roho kama vile mwili wako utakavyofungwa sanda. Kisha kando na hayo, wanakuja na manukato kutoka janna, kama vile mwili wako utakapokufa utakapopakwa marashi, na wao pia humwagilia marashi kutoka janna kwa hiyo roho yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kwa mara ya kwanza huyu mu'min yaona malaika wameshuka, kundi la kwanza, kundi la pili.